Hatimaye tumeumaliza mwaka 2023 kwa michezo kadhaa kupigwa hapo jana kwenye ligi ya NBC, na mpaka kufikia hapo jana tayari kwa taarifa zilizotolewa na bodi ya ligi ni kwamba michezo ya ligi kuu kwa mwaka huu imetamatika. Jana tulishuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Tabora United kule Dodoma katika uwanja wa Jamhuri, lakini Simba Sport dhidi ya KMC pale Azam Complex Chamazi. Karibu tuzungumze na Nazareth UPETE kutokana na mwendelezo wa klabu ya Simba kwenye mchezo wao wa jana dhidi ya KMC. Tusikie kutoka kwake mpaka hivi sasa Simba imefanikiwa wapi kwenye baadhi ya mechi, lakini pia wapi ambapo wanakwama Simba mpaka hivi sasa. Lakini kumbuka dirisha la usajili lipo wazi. Nini maoni yake kwenye dirisha hili dogo la usajili? Karibu, naitwa Zaina Mohamed, niko sambamba na Jackie Voice. UPETE, vipi ndugu yangu?
Shwari kwema.
Kwa mambo yanaenda?
Alhamdulillah, karibu.
Weekend inaendaje?
Alhamdulillah, weekend haijawa mbaya, imekuwa ni weekend nzuri ama imekuwa ni weekend ambayo haiboi. Yes, imekuwa ni nzuri alhamdulillah.
Jana tumeshuhudia mchezo wa mwisho kwa mwaka 2023 kwa upande wa Simba wakicheza dhidi ya KMC na wakilazimishwa sare ya 2-2, japo wao walikuwa wageni kwenye mchezo ule. Kitu gani umekiona kwa Simba kwenye mchezo wa kufungia mwaka hapo jana?
Wachezaji walienda na masiara uwanjani, hawakuwa serious kwa kiwango hicho, na kama walikuwa serious basi uwezo wao ndo umekomea pale. Basi kuna wanachagua mechi za kucheza labda, sijui, lakini natatizika sana na performance ambayo wameionyesha kwenye mchezo wa jana, kuamini kwamba ni timu ambayo inagombea ubingwa. Hauwezi ukapata ubingwa kwa kushinda baadhi ya mechi. Ni mara nyingi tunasema shinda mechi nyingi unavyoweza ndio unakuwa kwenye nafasi ya kuwa bingwa, lakini kwenye siku ambazo nataraji wao washinde, nakumbuka hata last season waliangusha alama 2 dhidi ya Namungo pale Majaliwa. Kwa hiyo ni aina ya timu fulani ambayo imekuwa na disappointment kwa mashabiki wake siku ambayo wanaiamini. Kwenye wakati ambao wametoka kucheza kwa performance bora sana dhidi ya Wydad wakishinda bao 2-0, wanakutana na KMC, mechi ambayo mpaka dakika 25 nyota wa mchezo alikuwa ni Wilbur Maseke Changarawe, kwa sababu issue sio tu kipa kusave mipira, ana save mipira gani? Mpaka licha ya kusave mipira karibu minne, mpira mmoja ambao tusingelaumu kama angefungwa ni, yani ulikuwa ni mmoja tu kati ya mipira minne. Maana yake mipira mitatu ilipigwa kwenye njia ambayo yeye kajaa. Ni kukosa tu umakini, kukosa magoli ya wazi. Kibu Dennis mara mbili anapata nafasi ndani ya box anashindwa kufunga. Leandro Willy Onana anashindwa kufunga pia. Captain John Raphael Bocco easy space anashindwa kufunga. So definitely nafikiri kuna hiyo changamoto ya wachezaji wa Simba kuwa bora kwenye baadhi ya michezo kuliko kwenye michezo hii ya kawaida. Sasa ni tofauti kidogo na wenzao ambao wakikutana na wavibonde wanawababua kweli. Azam unamwona akikutana na watu waliozubaa chuma tano, Yanga unamwona the same kwenye line ya kuwa ni ubingwa. Ni lazima wawe na timu ambayo ina mentality ya namna hiyo. Lakini mtazame Che Malone wa juzi dhidi ya Wydad na mtazame Che Malone wa jana dhidi ya KMC. Watu wawili tofauti kabisa. Mtazame Henock Inonga Baka yule, mtazame Fabrice Luamba Ngoma yule. Inawezekana Simba kuna namna focus yao inakuwa ndogo kadri siku zinavyozidi kwenda, hasa kwenye michezo hii rahisi. Ni lazima wafanye reshuffle kubwa ya kikosi chao. Lazima wakubali kubadilisha sehemu kubwa ya timu yao kuelekea kwenye mzunguko wa pili, lakini pia kuelekea kwenye msimu ujao. Mimi naamini ni rahisi zaidi kama wataamini kwenye kujipanga upya, wakiamini huu msimu ushapotea. Wakaja na yani wasiweke matarajio makubwa. Kama itatokea ubingwa iwe imetokea kama bonus, lakini wao wanajenga timu ya msimu ujao. Si vibaya kufanya usajili mkubwa kwenye dirisha hili ili kuelekea msimu ujao. Mwalimu anavyoanza pre-season na timu asiwe anafanya usajili mkubwa ambao utahitaji tena kuja kupewa muda, kwa sababu I do believe kwa kile ambacho tumekiona kwa msimu huu kinaweza katosha kuelezea Simba ni timu ya namna gani, na wanaweza kaja tena kwenye dirisha la usajili wakasajili kwa pupa ama kwa mihemko kama ilivyotokea dirisha lililopita, wakasahau maeneo yao ya msingi ambayo yana changamoto kwa Simba. Maeneo ambayo yamewagharimu Simba msimu huu ni eneo la kiungo wa chini, kiungo mkabaji. Bado kuna beki ya kati inafanya makosa mengi na kuna mabeki wa pembeni pia. Wanapaswa kupewa usaidizi. Wale sio marobot wale, wanachoka kuwachezesha kila uchwao wao waliopo pale kama hawakidhi viwango.
Maana yake wanahitaji kupata changamoto sehemu nyingine, ama wanahitaji kuendelea kukua kwenye wakati ambao kuna wengine wanaweza kuwa challenge moja kwa moja Zimbwe na Kapombe. Definitely pia kwenye eneo la striking force, sijui ni nini ambacho kimemkumba Jean Othos Baleke, sifahamu, lakini nafikiri Simba wanahitaji kumwongezea nguvu kwenye eneo lile. Alifunga akiwa ameshatoka kukosa magoli mawili mepesi mepesi kabisa. Kwa hiyo nafikiri Simba wanahitaji kuingia sokoni. Yaani sehemu pekee ambayo Simba hawahitaji kuingia sokoni, labda tutazungumza golini tu. Kwa sababu Ayubu Lakred kukosea vile, sidhani kama ni kosa ambalo linaweza likawa ni la tofauti sana. Lakini pia wanaye Manula, wanaye Hussein Abel, wanaye Ali Salim. Nafikiri kwenye eneo la goalkeeping peke yake ndo wamejitosheleza na eneo la mawinga, kwa sababu wanaye Kibu Dennis. No, hata mawinga wasajili tu, kwa sababu Saido ana umri umekwenda pia, lazima tukiri hilo. Clatous Chama ambaye kwenye eneo la kiungo ndo huyo tena. Kiungo mkabaji panahitaji mtu. Sehemu pekee ambayo haihitaji mtu ni golini na pale kwenye kiungo wa katikati. Kwa maana Muzamiru na Saji Kanute bado wanaweza kuofa vitu vingi pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Lakini huyu kiungo wa chini lazima wasajili, na viungo wa juu wote lazima wasajili, kwa sababu winga ambaye amebaki walau active uwanjani ni Kibu Dennis. Lakini naye Kibu, sasa hapa nitazungumza ukweli mchungu ambao watu wengi hawataki kuzungumza.
Ukweli gani huo?
Tuseme ukweli, kwa nafasi anazozikosa Kibu, kwa mipira anavyoitumia Kibu, ukiwa na Luis Jose Miquissone yule aliyekuwa bora, ukawa na Emmanuel Okwi yule aliyekuwa bora, Kibu anacheza wapi? Kwa tafsiri rahisi, pamoja na Kibu anaonekana kuwa bora sasa hivi, anaonekana kuwa bora kwa sababu Simba haina wachezaji wengi wenye ubora uliozoeleka.
Hata Miquissone hajadeliver.
Hata Miquissone hajadeliver, lakini ni kuhakikishia tu kama Miquissone angedeliver kwenye ule ubora wake na wakawa na winga mwingine anayedeliver kwenye ubora ule, ni ngumu sana kumweka ndani Kibu panga pangua. Na tangu amefika Simba amekuwa panga pangua kwa sababu Simba inapitia kipindi kigumu uwanjani. Lakini the truth, huwezi ukamtegemea Kibu kwamba atakupeleka kwenye stages fulani fulani kama alivyokuwa anafanya Miquissone na carry team peke yake mabegani, Emmanuel Okwi, Clatous Chama. Kibu hawezi kukupa hicho kitu kwa sababu hata yeye ni inconsistent. Anaweza akacheza leo kwa ubora, kesho akacheza kwenye nani. Yaani huu ndio ukweli wenyewe ambao mashabiki baadhi wanaweza wasijisikie vizuri kuambiwa ama wasiufurahie. Lakini ukweli ni kwamba hata sehemu yoyote ambayo unaenda huwezi ukasema kwamba Kibu Dennis ndo atanivusha, kwa sababu hakupi mabao 10 kwa msimu, hakupi assist 7 kwa msimu. Na sio tu kutokupa hizo assist, hatengenezi mazingira mengi ya kutengeneza hatari, ila anatengeneza purukushani. Sijui kama nielewa. Mimi si muumini wa kile ambacho kinaendelea kwa Simba, na kama hawatafanya reshuffle inawezekana.
Na kipindi hichi cha dirisha dogo ni rahisi kupata wachezaji ambao wana ubora ule ambao watakwenda kuinua Simba, kwa sababu wengi sio free agents.
Hakuna mchezaji asiyepatikana sokoni. Ni wewe umeweka pesa gani? Wewe umeweka.
Na wakavunje sasa.
Ya lazima, yani ukitegemea wachezaji wa free entrance ndo hao hao kila siku watakupiga tu matukio, kwa sababu Hussein El Shahati tunamzungumza pale Ahli, ameingia dirisha dogo 2019, ndio usajili wa bei ghali zaidi Afrika kuwahi kutokea mpaka sasa hivi.
Ila labda watawaofa kwenye ligi kwa sababu kimataifa tayari pengine wameshasajiliwa na baadhi ya timu.
Yes, sasa ndio maana nakwambia, yani lazima ukubali kwamba msimu umeshapotea, umeshaharibika. Ingali bado wapo kwenye track sahihi ya kuwania ubingwa, lakini wakiwa na timu hii ambayo inaweza kucheza vizuri mechi mbili, mechi tatu ikaharibu, huwezi ukafika pia. Kuna wachezaji wengi ambao wamepatikana dirisha la Januari na walikuwa bora. Simba si walishawahi kumpata Tadeo dirisha la Januari pia. Simba wamempata Saido, wamempata Jean Othos Baleke kwenye dirisha la Januari. Sio kama hawapo. Watu wazuri wapo, isipokuwa ni wewe pesa yako ina ushawishi kwa kiwango gani, kwa sababu naenda kumchukua mtu ambaye timu imeshamweka kwenye malengo ya msimu mzima, wewe unaingia katikati. Lazima ukubali kutoa pesa. Na kama ukikataa usubiri free agents ama usubiri kupunguziwa bei dirisha lijalo, ndio utarudi tena kule kule.
Kwa hiyo Simba hapo ndipo ambapo wanataka kufanya mabadiliko tu ili kufikia yale malengo walioyaweka.
Nilishawahi kuambia siku moja kabla hawajamtimua Kabla hawajamtimua sijui Zoran Maki, sijui Robertinho, sijui na nani, wangeanza na yule anayeajiri na kusajili pale Simba, kwa sababu timu ina mawinga karibu wanne, wewe unaenda kuleta mawinga karibu sita, wa nini tena? Unaenda kuleta viungo box to box tena, wa nini? Unaenda kuchukua ma fullback ambao staili yao ya uchezaji ni sawa sawa tu na wale wale waliokuwepo, ila wale wamewazidi ubora. Manake huyu lazima tu atakaa bench. Unaenda kusajili mshambuliaji ambaye ametoka timu kama Azam FC alikuwa apate nafasi. Definitely wewe ndo unayetengeneza huo ugumu wa timu kuweza kupiga hatua. Mimi nafikiri wanaweza kawa wanalaumu kila mtu, kwa sababu uzuri ya hili limemwangukia Benchika, lingemwangukia Robertinho watu wangemzungumza. Ni kweli hata mimi sikuwahi kuafiki mbinu za Robertinho msimu huu. Last season alicheza vizuri sana, sijui ilikuwaje msimu huu akaja vile alivyokuja. Hakuwa mwalimu anayetosha kwa Simba. Benchika ni mwalimu mzuri sana, wamebahatika kuwa naye, lakini kwa kundi hili alilokuwa nalo ni ngumu sana yeye kuweza kupiga hatua, na kila siku atabaki tu kulaumu kila mtu.
Shukrani sana.
Shukrani.